Basi anasoma. Sasa alikuwa anambia miongoni hapo mchungaji. Maisha ya baba yetu mwalimu na mlezi wetu, na shukrani zetu ni namna ambavyo aliweza kugusa maisha ya watu wengine kwa nafasi na katika uhai ambao Mwenyezi Mungu alimpa. Leo tumekuja kama sehemu tu ya kukumbuka na kutambua wema na uaminifu wake kwa familia na kwa taifa lake. Kwa kuwa wengine alitupokea bila kujua nini kitatokea baadaye, lakini kwa sababu tu ya mapenzi mema aliyokuwa nayo. Tunamshukuru sana mama kwa kuendelea kutulea hata katika kipindi ambacho baba hayupo. Huyu ni mama yangu na amenilea na ameniozesha na amenisomesha, na aliyelala ndio alikuwa anapanda ngazi na kushuka. Nakumbuka kuna kipindi Mzee Sitta alikosa uspika, afu mimi nikawa na maumivu ya kwanza, mzee kakosa uspika, nitasomaje? Mama akarudi akaniambia, mwanangu tulia, utasoma. Na hakika mama alisimamia na kulipa ada na hatimaye nikasoma. Mungu tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mtakatifu, unayezijua nyakati, majira na kusudi lako linathibitika katika maisha yetu. Asante Mfalme amani kwa ajili ya maisha ya mzee wetu Samuel John Sitta. Asante kwa namna ambavyo ametugusa nje ya mipaka ya kabila lake, dini yake na hata umri wake. Ulimpa upendo na huruma na kutupokea wengine ambao hata hatukustahili. Tukaonja pendo lako kupitia mwanao John Samuel Sitta. Asante kwa ajili ya maisha yake hapa duniani. Nina imani huko aliko anajua na anafurahi kwa kuwa alipanda mbegu njema. Alitufundisha uaminifu, alitufundisha kuwatanguliza watu, alitufundisha kuwa watetezi wa haki, na hakika tutamwenzi kwa kuwa wewe ulimthibitisha katikati ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya mama yangu mpendwa, kwa namna unavyomlinda, kumtunza na kuendelea kumfanya kuwa baraka katika maisha yetu. Baba, tunapoendelea kukua na kuongezeka katika kimo na hekima, mpe nafasi ya kuyafurahia na kula matunda ya kazi ya mikono yake, kwa kuwa yeye alikuwa sehemu ya mafanikio tuliyonayo leo. Asante Mungu kwa ajili ya wanaulambo waliomwamini. Asante Mungu kwa ajili ya wanatabora waliomshika mkono. Na zaidi asante kwa Chama cha Mapinduzi kilichowapa nafasi ya kutumika. Na katika utumishi wao vijana wengi tulibarikiwa. Na hatimaye leo tunakuja mbele yako kusema asante. Hapa ni dhihirisho tu na kumbukumbu ya sehemu alipolala baba yetu, lakini tunajua wewe unajua mahala alipo, nasi tunaomba kwa rehema zako na neema zako uendelee kuwa pamoja naye, na kama neno lako linavyosema ya kwamba wapo watakatifu ambao mioyo yao iko pamoja katika kundi la mkutano wako, basi anapotuombea atuombee nasi tukafanya yale mema Ili siku moja tutakapokutana naye tukahadisiane juu ya wema wako Mungu katika nchi yetu ya Tanzania. Mlinde na kumtunza rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wengine wote, kwa kuwa wameachiwa kazi ya kufanya ambayo nasi tunashiriki kuwatia moyo katika nafasi tulizopewa. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amen.
Mzee wa viwango, pumzike kwa amani. Kama kuna lolote mwenyekiti.
Muombe Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, tupe faraja, tupe mapenzi na kumbukumbu, tuondolee majonzi wana wako, lakini umpe mapumziko mazuri mzee wetu. Tendo hili lituzidishie umoja, lituzidishie mapenzi, kama mwenyewe alivyokuwa akihimiza ushirikiano na utendaji wa kazi. Ewe Baba Mwenyezi Mungu, tupe kumbukumbu ya mazuri aliyoyafanya mzee wetu, ili yaweze kutusaidia na sisi, japo tusifike viwango vyake, lakini yatujengee umoja wa kujenga jamii yetu ya Urambo, jamii yetu ya Tabora na jamii yetu ya nchi yetu ya Tanzania. Ee Mungu, tupe faraja nasi utupunguzie majonzi, utupunguzie huzuni, utuzidishie nguvu na uwezo wa kuitumikia nchi yetu. Ee Baba, mpe mapumziko ya amani mzee wetu Mzee Sitta. Amin.